Unaposemea Lupimo Kliniki, hawa wao wanashughulika na magonjwa kama vile masuala ya kisukari, vidonda vya tumbo, pressure sugu, pressure, moyo kutanuka, wanaume kwa wanawake kukosa uwezo wa kupata mtoto, na hapa kuna shida kubwa sasa hivi, lakini UTI sugu, fungus aina zote, tezi dume, PID, ngili, kisonono, kaswende na mambo mengine mengi. Uongo daktari?
Ni kweli, ni sahihi kabisa, ni sahihi.
Ni kweli eh? Sasa Lupimo hawa wanapatikana hapa hapa Mbeya kwa sasa hivi, jirani kabisa na soko la Soweto, na ofisi zao zinafunguliwa Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 11:30 jioni, lakini pia siku ya Jumapili saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Na kwa bahati nzuri wakazi wa Songwe pale Songwe mjini, ukifika pale karibu na kanisa la Katoliki utawakuta Lupimo Kliniki, na gharama zao ni nafuu sana, na kwa bahati nzuri wapendwa, unaweza kulipa kidogo kidogo huku ukipata matibabu. Na kwa bahati nzuri unaweza kufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la @LupimoClinicOfficial. Ukiingia pale utapata nafasi ya kuwaona Lupimo Kliniki. Sasa wote wote mnakaribishwa kwa tiba bora na za uhakika, lakini kwa bahati nzuri unaweza kuwapigieni simu wazee kwa wakati unavyoongea na nyinyi kwa namba ya 0753 59 49 38, 0753 59 49 38. Na hapa ndani niko na daktari tokea Lupimo Kliniki. Kaka, habari ya uzima daktari?
Habari ya uzima ni njema, nipo vizuri sana, hofu kwako wewe.
Uko vizuri eh? Mimi niko bomba na karibu sana kwenye shehena.
Asante sana.
Labda kwa yule ambaye
Kwa kifupi, jina langu naitwa Dr. Nathan kutoka Lupimo Sanitarium Clinic, kliniki ambayo kwa bahati nzuri inapatikana hapa hapa jijini Mbeya, eneo la Soweto, karibu kabisa na soko la Soweto. Leo labda niingie kwenye mada kidogo, nitambulishe alafu tuendelee na mengine.
ndio, karibu.
Leo nimeona tuongelee au tukumbushane kidogo kuhusiana na chango la uzazi kwa mwanamke.
Okay.
Ndiyo.
Hivi kwa mfano anayetusikia unaposema chango la uzazi kwa mwanamke ni kitu gani? Ni ndege kubwa kiasi gani hili au ni jambo gani?
Okay, sawa. Chango la uzazi sio ndege wala sio kitu kingine cha tofauti sana cha kutisha, ila ni ugonjwa au ni tatizo au ni changamoto ambayo mara nyingi sana inampata mwanamke au mdada, sawa, ambayo yeye mara nyingi anakutwa na tatizo la tumbo.
Ah, okay. Okay.
Tumbo linakuwa linauma sana, linauma sana, na ili tumbo likiuma sana, basi huyu mtu au huyu dada anaweza akashindwa kupata ujauzito.
Hawa pisikali?
Hawa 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 usione wapo wanatembea, nakwambia, yani sasa hivi wasikilize kwa umakini vizuri sana, sawa.
Ala. Kwa hiyo pisikali wasikilize kwa makini pisikali. Okay.
Usione mtu anatembea tembea, lakini kishafika tu mwisho wa mwezi au kwenye siku zake utamuonea huruma, yani utamuonea huruma kabisa, sawa.
Ah, okay.
Sasa lile tumbo linavyouma kiasi kile, kwanza atashindwa kupata ujauzito, sawa.
Okay.
Na hata ikitokea basi ile mimba yake ni rahisi sana kuharibika au zinaporomoka mara kwa mara. Wapo watu wa aina hiyo, yaani usione tu labda yeye huyu ndio anapata ujauzito, baada ya muda fulani imeisha, imetokea, imeporomoka au hapati tena, basi huyu leo nafikiri akae vizuri asikilize.
Hebu tupe na wanakusikiliza muda huu ndio.
Ndio. Okay, sawa. Sasa kuna vyanzo vyake.
Okay.
Chanzo kikubwa sana cha tatizo kama hili, kwanza kabisa ni mvurugiko wa homoni. Sawa, mvurugiko wa homoni. Kama tunavyojua mwanamke ana homoni tofauti tofauti ambazo zinaratibu swala zima la hedhi, lakini pia hata uzazi. Homoni hizi zipo nyingi, labda kwa kifupi tu moja nitataja homoni ya estrogen. Lakini labda tuingie sehemu nyingine. Sehemu nyingine ni issue ya oval. Vifuko vya ovaries, wengi wanapenda kuita vifuko vya mayai au mayai ya mwanamke. Sasa yale huwa yanakuwa na tabia ya mwenye tatizo la chango anakuwa na tabia ya yale mayai yanashindwa kukomaa vizuri. Yanashindwa kukomaa vizuri na kupevuka. Sasa ile hali ya kuto kupevuka kwa yale mayai au kukomaa kwa yale mayai Basi anafanya huyu mwanamke anaanza kupata changamoto kama hizo.
Mm. Okay. Na unajua pamoja na maelezo yako mazuri, najua muda wetu hapa si mkubwa sana kwamba tunaweza tukajitanua.
Ndio.
Mimi nitauliza maswali muhimu na ya msingi, lakini naamini makubwa zaidi watawatafuteni nyie ili muweze kuwaeleza na kuwapatia elimu vizuri zaidi.
Okay, sawa sawa. Ndio, ndio,
Pamoja na changamoto hii ambayo inawapata mabinti ya piskali hii ya chango la uzazi kwa mabinti inatibika
ndio. Inatibika. Yaani kwa bahati nzuri kabisa inatibika vizuri.
kabisa?
Na uzuri ni kwamba hili tatizo linaweza likampata hata binti mdogo kabisa.
Mm.
Akikaribia tu kuvunja ungo au akivunja ungo, hili tatizo linaweza likaanzia pale.
Mhm. Okay.
Linaweza likaanzia pale. Na ndio maana watu wanaoathirika zaidi ni wale mabinti wakishavunja tu ungo na wale watu ambao hadi kufikia ukomo wa hedhi.
Mhm. Daktari, unataka kuniambia yani mabinti wasichana wanaosikiliza Shehena na wana changamoto ya tumbo namna hii kama unavyosema, wakija pale Lupimo wanatibika, wanatibiwa vizuri?
Ndio, ndio. Wanatibika kabisa, wanatibika vizuri vizuri sana. Tena huyu akiwahi zaidi namna hiyo ni rahisi zaidi kwa sababu yale mayai ndo kwanza anaanza.
Aha.
Kwa hiyo ukiyasurubisha sana, pengine utaanza kuhangaika huku huku na kule, unataka kujenga ukomavu wa vitu fulani fulani ndani yake. Kwa hiyo akianza moja kwa moja, akishajua ili yeye huwa anaumia sana na tumbo.
Mm.
Yaani kuna muda, labda tutaingia kwenye dalili ndio utagundua vizuri zaidi.
Mhm.
Kuna muda mtu anapata hiyo changamoto, analala wiki nzima ndani. Na kwanza mtu utamgundua tu, kwanza ataanza kuwa na hasira kali sana kabla kuingia kwenye siku zake.
Atoke nje. Mm. Ah, okay.
Akiingia pale, mama anajua kabisa. Ataanza kumtuma mtu mwingine tofauti na yule, kwa sababu atakachokuwa anajibiwa au atakachokuwa analeta au anamwangalia tu, anajua huyu tayari yupo kwenye kitu fulani.
Sasa daktari, kuna matumbo ya aina nyingi ndugu yangu.
Ndio.
Unajua kuna matumbo ya kula karanga hazijapikwa vizuri nini, ya tunauma matumbo, umekunywa maji ambayo sio masafi, matumbo yanauma.
Mm. Okay, sawa sawa.
Nitajuaje sasa kwa niaba ya mabinti sasa, mabinti watajuaje kwamba dalili ya tumbo hili ni inalenga chango la uzazi kwangu mimi?
Okay. Mm.
Dalili zake zikoje?
Dalili zake kwanza ni kwa mabinti tu, kila mwisho wa mwezi au anavyokaribia hedhi, ndo hilo tumbo linakuwa linasumbua.
Mm. Mhm.
Ni tofauti na tumbo hili lingine la kawaida ambapo unaweza ukala kitu ukagundua kabisa, inawezekana kile kitu hakikuwa kizuri sana kwangu.
Ah. Mm. Okay. Kwa maana yake tumbo hii inatokea anapokaribia kuingia kwenye siku za heshima za wanawake, ndio tumbo linaanza kuuma.
Lakini kwenye siku zake ndio linakuwa linasumbua sana sana. Na kuna wengine wanatumia kabisa hadi anti-pain, zile dawa za kupunguza maumivu.
Mhm. Okay.
Na mara nyingi sana wanatumia ibuprofen.
Mm. Mm.
Wanatumia zile au hata Panadol wanatumia. Kuna mwingine tena kwa sababu wanatofautiana hasa kwenye mzunguko wao.
Okay.
Kuna wengine sasa anaweza akatumia siku 5 zote. Kuna wengine anatumia siku 3 kwa sababu wanatofautiana. Kuna wengine anaingia siku 5, kuna wengine anaingia siku 3.
Mm. Nishai kusikia hiyo.
Sasa utakuta kuna mwingine siku zote yeye ni maumivu makali. Wewe assume sasa hayo maumivu makali siku 5 kila siku, asubuhi, mchana, jioni.
Zile tano zile. Mm, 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 mm. Hapana.
Ndio, ni kila siku hiyo. Sasa je, unafikiri huyu mtu atakuwa anafurahia pengine tendo la ndoa?
Mm. Kwanza inakuwa ni vurugu kwa sababu unajua tukitoka kwenye mambo magumu kama haya tunahitaji kupumzika.
Mm.
Sasa unapumzika, huwa anaumwa tumbo kidogo, inakuwa changamoto, lakini kwa sababu Lupimo umetuhakikishia kwamba matibabu yapo na ya uhakika, nafikiri ni jambo la kusogea pale.
Ndio. Ni kusogea pale, na kuna mwingine anasikiliza saizi lakini ana binti yake pengine ameenda kwenye mishemishe fulani saizi.
Mm.
Basi namshauri achukue namba ya simu, atakuja mwelekeze au atakuja kumpa namba atupigie tumuelekeze zaidi. Tumuelekeze zaidi kwa sababu kwanza tunajua tu wanawake ni wengi sana ukilinganisha na wanaume.
Mm. Sawa.
Sasa unaweza ukakuta wewe baba unajua kabisa mke wako au mdogo wako au hata mtu yoyote yule jirani yako, kwa sababu hii issue muda mwingine unaweza ukakuta mbona binti yangu au mbona mtu fulani haonekani ndani ya siku hizi ngapi hizi, kumbe yupo ndani anahangaika.
Mm.
Chukua namba alafu utampa Mwelekeze kama unaweza ukamwelekeza, lakini kama hautaweza au utachanganya, mpe namba yetu, atatupigia simu au atufikie pale Lupimo. Kuna masomo kama haya mengi sana atafundishwa na vitu vingine vingi sana atavipata kupitia pale, kwa sababu hapa tuna muda mchache, lakini kule tunakuwa na muda mkubwa zaidi, muda mwingi ambapo atapata maelezo mengi.
Kabla hatujahitaja namba hiyo, na najua watu wanajiandaa kuchukua namba hii hapa.
Ndio,
Hivi na kuna, unajua tumemsemea binti.
ndio,
Kuna wanawake ambao bado wanaingia kwenye siku zao pia za heshima, na wao huwa inawakuta hii changamoto.
ndio, inawakuta, ndio,
Ukiacha wale ambao hawaingii kabisa, ambao wamefikia umri wa kutokuingia huko, maanake hawazai.
ndio,
Ehe, na wanawake inawakuta pia eh?
ndio, na yenyewe inawakuta. Yaani hii chango inaweza ikamkuta binti ambaye hajazaa, inaweza ikamkuta binti mama ambaye ameshapata mtoto hata mmoja, lakini wawili, ndio.
Wawili.
Yaani tena hii chango linalithiwa.
Ah, okay.
Linalithiwa. Yaani kuna mtu anajua kabisa mamake ana chango, lakini akija kuzaa binti, akija kumpata mtoto wa kike, naye atakuja kuwa pengine na chango. Si wote, lakini kuna wachache wanakuwa na mwingiliano kama wa kurithi hivyo.
Ah, okay.
Ndio.
Hebu tuhitaje namba hapo.
Namba yetu ambayo ataweza kutupata masaa yote ni namba ya Voda ambayo ni 0753 59 49 38. 0753 59 49 38.
Namba utaje taratibu ya mwisho hapo.
Okay, sawa. 0753 59 49 38.
Sawa basi, kwa sababu umeitaja kikamilifu na mimi nitaitaja pia hapo baadaye. Bado nipo hapa. Labda ujumbe wa mwisho kabisa kwa wale ambao wamekusikiliza kwenye somo hili la leo.
Ujumbe wa mwisho kabisa, kwanza ni washukuru kwa sababu nina watu wachache ambao tumeonana kabisa live. Unajua nilivyofika tu mimi siku ya pili yake niliongea somo fulani mitandaoni huko, wengi wakaja.
Ndio. Okay.
Walivyofika nikafurahi sana kwa sababu kumbe wanatufuatilia. Niligundua wanatufuatilia, basi nilitoa maelezo fulani pale, akaja mwingine akasema, bwana, kwanza ulivyoanza kutoa maelezo kuna mtu alituambia tuje. Tukaja tukapata matibabu. Ndani ya muda mfupi, siku mbili tatu, yule mgonjwa wetu akawa yupo vizuri sana. Tulifurahi kwa sababu yule mtu sio mtaalamu, lakini alichukua namba yenu akasema itatusaidia. Tukapiga tukaja, na kweli imetusaidia vizuri sana. Sasa ninachowaomba ni kwamba watufikie. Unaweza ukakuta wewe hilo tatizo huna na pengine umelisikia tu kwa mbali, basi chukua hii namba, mpe mtu ambaye anaweza kawa na tatizo au hata itunze we mwenyewe. Lakini pia utufikie pale, utapata maelezo mengi, lakini pia utapima, lakini utapata na masomo mengine mengi zaidi. Kwa hiyo nawashauri kwamba si chango tu ambalo tunalitibu pale, tunatibu magonjwa mengi mengi sana, tena kisasa kabisa.
Mengi, mengi sana.
Mimi huwa napenda mtu aje ajionee kuliko aambiwe tu. Aje ajionee, ataona.
Gharama ni rafiki eh?
Gharama ni rafiki sana, yani ni rafiki sana. Tunajua kabisa kidogo kidogo, alafu pia mtu anaweza kaanzia kiasi chochote kile.
Na naweza kulipia kidogo kidogo.
Yeye aje, kikubwa akija ataona hivyo vitu.
Okay. Okay, tunashukuru sana. Majina yako tukumbushe?
Majina yangu ni Dr. Nathan, nipo pale Lupimo Kliniki.